Najua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria, hata makaraya, hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu, niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
Hello?
Bwana Charles. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Pia mimi niko sawa. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Radio Jambo?
Yes. Sijui kama umeshawahi kusikiza Radio Jambo.
Naipenda sana.
Unaipenda? Sasa Bwana Charles, wewe ndio leo ni siku yako ya kupatanishwa. Kuna mke wako anajulikana kama Esina. Anasema kwamba wampenda, wamshughulikia, kila kitu unamfanyia, lakini anasema anakukosa. Your wife is missing you, Bwana Charles. Ni kwa nini hujaenda nyumbani tangu July last year?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapa kuna kazi jamani. Yaani amesikia tu hivyo akakata kwak, na sidhani kama Charles atachukua hii simu tena. Sijui kama ataipokea. Vile amekata, na mke wake alikuwa ameshanipatia wasiwasi, akaniambia, anamwambia Friday, anamwambia sijui nini na hajawahi kwenda. Sasa Bi Esina, huyo ni bwanako?
Ndio huyo huyo tu.
Sasa mbona amenikatia simu jamani?
Sijui, hata niko na baba yake akwambia vile nimehangaika hapa, atakueleza tu kama nimevumilia, kama nilikuwa wa kutembea ningekuwa ningeshatoka kitambo.